Hii ni The Icon Global Podcast Tani Ton.
Yo, mimi nikikwambia wagwan, niambie big thing agwan. Icon himself, Digga the future, chilling with my boy. Ya analipa wema kwa ubaya au wema Yemen.
Silipi ubaya kwa ubaya.
Linex Sunday Mjeda, sio?
Sifanyi hivyo.
Niko naye hapo kwenye The Icon Global Podcast. Mi kwanza nataka tuanzie kwenye dripping, zee unavyo drip. Leo tuna check about fashion kidogo, tuta switch kidogo tuende kwenye mziki. Unatumia mia ngapi ku drip?
Ina depend sometime nini. Unajua sometime kuvaa si unategemea upo katika mazingira gani, unaenda kufanya nini, una vibe gani.
Sure.
Kuna saa tu kama hivi unatakiwa mtu uvae simple. Unajua kuna saa una complicate vitu kutokana na mazingira ambayo unakwenda, labda nina show lazima nita complicate obvious.
Casual. Yeah, man. Sure.
Yeah, lakini kama hivi nakuja ku interview, nakuja kwenye interview na flex tu kama yani kama raia tu kawaida nini, just like that, umeona nimekula pencil sandal, nimekula t-shirt hivi, yeah.
Sure. Nakupa watu wawili. Wote ni Kigoma moja. Nimekupa peni na karatasi tuandike maneno kidogo tu kuwahusu. Nimekupa peni na karatasi uandike kuhusiana na Baba Levo, afu uandike kuhusiana na Peter Msechu, utaandika nini kwenye karatasi yako?
Baba Levo, kwenye karatasi yangu nitakachoandika ni kwamba watu wengi hawamjui ni mtu gani.
Sure.
Anavyoongeongea vile ovyo wanamuona tu kama ni mtu mjinga, lakini so smart. Ni moja kati ya watu ambao nishakuwa nao karibu, ambao najua ni watu wenye akili.
Yeah, man. Yeah, man.
Watu wengi wanamchukulia, wanavyomchukulia na yeye jinsi alivyo ni vitu vitu tofauti. Ni mtu tu labda familia zetu za Kiswahili za kupata bahati ya kuelimika kwa ukubwa, yani kuelimika kwa kumaanisha kupata elimu kubwa, lakini kuna saa mtu akiwa na akili yake tu nature, yani natural brain ile, anatakiwa umpe respect yake.
Yeah, man. Yuko vizuri.
Nikiandika nitaandika kwamba Baba Levo is one of the smart people ambao nimeshakutana nao kwenye life na wanajua pia jinsi ya kuweza kuhustle kutafuta riziki.
Sure. Sema inatokea sasa mnazinguana.
Mambo ya kawaida tu, sisi ni wanadamu.
Yeah, man.
Yeah, sitaki kujua yuko wapi wala anafanya nini wala yeye hataki kujua mimi nafanya nini wala nini.
Sure.
Lakini mazuri ya mtu si unayasema.
Yeah, man.
Kwani kuwa na shida, mimi nikiwa na shida naye ndo labda ni hate hata ya vitu anavyovifanya itakiwi.
Anaofanya. No.
Yeah, mimi I'm okay, niko sawa naye. Yule ni hustler na hustle kwa pambania familia yake, watoto wake, na mimi napambania watoto wangu. Kwa hiyo hata tusipokutana, tukikutana fresh. Cha msingi si unakuwa unamsikia yule si mlopokaji, utalisikia kwamba hili lizima haliumwi.
Yeah, man. Yeah. Sure.
Umeelewa hiyo kitu?
Yeah, man.
Yeah. Ukitaka kujua baba, yani unajua kuna vitu ambavyo mimi na Baba Levo unaweza nikasema labda asa Baba Levo mpigie simu ambie sana niko hapa Bukoba na tatizo.
Yeah, man.
Mpigie simu. Mpigie tu, chukua simu yako mpigie simu ambie niko hapa, niko na Linex, Linex ana matatizo hapa Bukoba. Utaona atakavyohaa. Au nipigie simu mimi.
Yeah, man.
Niambie Baba Levo yuko sehemu fulani na tatizo. Utaniona ile sehemu.
Sure.
Hata nikikaa, hata nikiwa nimekaa miezi, kwa mfano saizi na muda mrefu sana sijaongea naye.
Anaichukulia. Yeah, man.
Lakini akisikia na tatizo utamuona hapa. Au mimi nikisikia na tatizo utaniona pale.
Sure.
Kwa hiyo tuna bondi ambayo tunatofautiana, either labda kibiashara au kuna kitu anaongea labda mimi sijapendezwa nacho au mimi naongea hajapendezwa nacho, lakini inapokuja kwenye ule ubinadamu ni moja kati ya watu nikipata tatizo hapa sasa utamuona mchana kweupe yuko hapa.
Sure. Sure.
Au yeye akipata tatizo utamuona, utaniona niko pale mchana kweupe.
Yeah.
Yeah.
Msechu?
Msechu mimi sijawahi kuwa na ushikaji naye sana hivyo. Yeah, si mtu ambaye namjua sana, ni mtu ambaye sina jinsi ya kumzungumzia sana. Zaidi ninachokijua ni one of people pia ambao ni ukikutana nao utacheka, utaenjoy, is a good person, na ni mtu pia naye na is a family man, na kitu kingine ninachokijua ni mtu fulani na ni family man, mtu wa kukea watoto wake, mke wake.
Sure.
Ni mtu fulani ambaye nafikiri kwa watu ambao tunafanya hii game ana deserve kuwa kama mtu ambaye unaweza ukamfanya kama mfano, si ndio?
Yeah, sure.
Kama mfano kwa sababu anafanya game zake, he still care about his family na nini.
Yeah, man.
Yeah, lakini kuna vitu vingi sana sivijui kuhusiana na Msechu, lakini najua ni moja kati ya macomedian wazuri.
Wazuri. Sure.
Yes, he's a very good comedian.
Okay.
Ukikutana naye utacheka. Yeah, vitu kama hivyo. Na pia ni mtu ambaye akiwa na idea ambayo anajua mnaweza mkapata pesa, au ni noma kukupigia.
Yeah, man. Madili dili ya kiita.
Yes, yani he call, anakupigia straight, he called.
Sure. Ndo watu pia tunawataka.
He will call, yani atakupigia.
Okay.
He's a good person.
Tunarudi kwenye mziki sasa.
Yeah.
Tumemwona hapa Current jana ama juzi, tumemwona Shetta analalamikia kwamba hatuipati ile sound ya Bongo Flava. Lakini way back kidogo tumeshapiga story na Master J akatuambia kwamba hata Bongo Flava yenyewe ambayo tunajisifia ni ya kwetu, kuna sound ambazo tumechop kutoka kwenye miziki mingine kama R&B, pop na raga. At the same time Tunaona wasanii kama wakina Shetta wanawazingua wakina Chino kwamba tuna sample sana ngoma za watu, mapiano and stuff.
Yeah.
Wewe ukikutana na comment kama hii, wewe unachukuliaje kama msanii? Tuendelee kufanya piano kwa sababu hatuna sound yetu, originality yetu, na hatuwezi kuipush ile originality yetu kwenye mchiliku na mangoma kama Wasingeli hatuwezi kuyapush kwa sababu itachukua muda mrefu kupush ile ngoma mpaka wazungu waje waelewe tuwe nominated kwenye tuzo, itachukua muda mrefu. Ukisikia Shetta anampa ushauri na msanii mdogo kama Chino, wewe unapata idea gani?
Chino ni hustler kwanza, hajakuwa mwimbaji. Kumbuka Chino ni dancer, alikuwa zake dancer.
Sure.
Amejipigania, kuna nafasi amepata, riziki inapatikana, familia anaweza kufanya kitu kwenye familia yake. Na unajua sisi tunatokea maisha magumu sana.
Yeah, man.
Ukimwona kijana mwenzako anaweza kulimudu tumbo lake mwenyewe na anaweza kusababisha watu wengine pia wakala kupitia yeye, unamwacha tu afanye anachokifanya.
Sure.
Yeah, kwa hiyo kwa mimi si, alafu mimi sidhani kama nimesema hiyo kwamba sidhani kama nitakuwa msemaji mzuri sana kwamba nani afanye nini, nani asifanye nini, sitaweza, isipokuwa ambacho nadhani ni kwamba kila mtu akae kwenye msimamo wake, kila mtu afanye kile ambacho anaona kinamsababisha biashara yake inakwenda, umeelewa?
Sure.
Lakini kusema kwamba naweza nikapanga nani afanye nini, nani asifanye nini, au nikashauri nani afanye nini, hapana. Na wala pia siwezi kumlaumu mtu ambaye atakuwa na hate au anasema mapiano hizi mnapiga sana bwana. Anaweza kawa pia na point pia.
Sure.
Umeelewa?
Sure.
Kwa hiyo mimi sifungamani na upande wowote, yani nipo kivita hapa. Yani nipo katikati.
Man, sure.
Anaikataa mapiano mimi niko naye.
Sure.
Ambaye anafanya mapiano mimi niko naye.
Sure.
Kwa hiyo mimi sina noma na mtu yote, nipo katikati hapa nachora.
Yeah, man.
Na nikimaliza kuwachora nitawagea picha yao.
Sure. Kwa hiyo tumtegemea na siku moja Linex akasikika kwenye sound ya piano au tutabaki kwenye real Bongo Flava.
Umeelewa? That's why nimesema kwamba unajua kila kitu kina wakati. Unafanya kwa wakati na unafanya kwa kuona hii biashara itanilipa, kama haikulipi basi una stick kwenye.
Yeah, man. Sure.
Lakini mimi nachokijua mimi na it's good to stay on your lane.
Yeah, man.
Nachokijua mimi. Kwa hiyo sasa sijajua kama nita stay kwenye, hata kama nikifanya haiwezi kuwa mfululizo, lakini lazima I will stick on my lane.
Sure.
Na pia hata nikifanya mapiano haitasababisha umsikie Linex au Sunday amesound ile piano kama ambavyo unaijua. Lazima kutakuwa kuna creativity imefanyika ambayo itasababisha asikike Linex ambayo unamsikiza kwenye Bongo Flava.
Sure.
That's it.
Sure.
Yeah.
Hapa ni the Icon Global Podcast, Dig the Future, chilling with my boy Linex Sunday Mjeda. Ya bana, matisheti yako hatuyaoni.
Bwana, sasa huwezi kuamini mzigo umetoka, alafu sisi hatupo kwa sababu tuna kama mwezi hivi hatuko da.
Sure.
Kwa hiyo tuna hood, tuna kofia, tuna t-shirts za Mjeda zimetoka, lakini huwezi kuamini eti mpaka saizi hatuna.
Sure.
Lakini cha kufanya hapa, namba simu zitaita.
Yeah, man.
So case.
Kwa mwisho wa siku.
So unajua kijiji kimoja tu hapa tunaweka pale pap, mzigo unakuja hapo kama umeme tu.
Yeah, man.
Yes.
The Icon Global Podcast, Turn It On.